Hapa chuo cha michezo Malya tuna miradi miwili mikubwa inayoendelea. Kwanza tunajenga hostel, ni mradi tofauti, lakini pia tunajenga kituo cha umahiri katika michezo. Sasa hapa kwenye kituo cha umahiri katika michezo, serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 32 na pointi kama 6 hivi ambazo zitatumika kukamilisha mradi huu, ambapo tunataka tujenge miundombinu ya kisasa kwa ajili ya michezo mbalimbali. Wanamichezo wetu watakaokuwa wanakuja hapa chuo cha Malya wafundishwe katika viwango vya kimataifa. Tunajenga hapa viwanja vya soka viwili, tunajenga viwanja vya basketball, tunajenga viwanja vya tennis, tunajenga bwawa la kuogelea Olympic standard, na tutakuwa na miundombinu mingine ya michezo mbalimbali. Lengo letu kama serikali, chuo hiki cha Malya ni chuo cha kimkakati. Kwa sababu serikali imeamua kuwekeza kwenye michezo, lazima tuwe na miundombinu ambayo wana michezo wetu watapata sehemu sahihi ya kujifunza ili wanapokwenda kwenye mashindano ya kimataifa wasipate changamoto ya miundombinu. Lakini pili, hapa ndipo tunapowafundisha walimu na wakufunzi wa michezo, makocha, walimu kwenye vyuo, kwenye shule zetu, walimu wa michezo watakuja kupata elimu hapa. Hatutaki tena kwa sababu mtu anapenda michezo anakuwa mwalimu. Tunataka mwalimu mwenye weledi aliyefundishwa. Kwa hiyo serikali imeamua kuwekeza mradi huu mkubwa hapa ili kwanza tuweze kuzalisha mazao bora ya wanamichezo, tuweze kuzalisha walimu bora wa michezo, wakufunzi bora wa michezo. Lakini la pili, tunataka kituo hiki kitumike kama moja ya vituo ambavyo vinaweza kutumika kwenye kuandaa timu zetu za taifa. Kwa hiyo timu za taifa zitakuwa zinakuja hapa zinaandaliwa kabla ya kwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini pia kituo hiki tukikamilisha mradi huu, tunataka pia kiweze kutumika kuwa mwenyeji wa michuano mbalimbali ya kimataifa. Ukisikia kuna michuano ya basketball inaweza kuja kufanyika hapa, michuano ya football inaweza kuja kufanyika hapa kulingana na mahitaji yatakavyokuwa yanawiana. Kwa hivyo serikali imewekeza kwenye mradi huu mkubwa, lakini tutaendelea kufanya upanuzi. Hapa tunataka pia tujenge uzio wa kuzunguka hili eneo, lakini pia tunataka tuangalie pia mfumo mzima wa utoaji wa mafunzo. Sisi wizarani tumeamua sasa tunaianza safari ya maboresho ya chuo cha michezo Malya, kiendane na mahitaji ya sasa ya michezo duniani, kiwe na mafunzo ambayo yatazalisha mazao bora ya michezo ya kimataifa katika viwango vya kimataifa. Na hili jambo linawezekana. Tutaangalia kwenye mitaala, tutaangalia kwenye usimamizi wa chuo, tutaangalia kwenye miundombinu, lakini pili tutajielekeza pia kwenye kukitangaza chuo chenyewe, kwa sababu moja ya changamoto ni kwamba chuo hiki kwa hapa kilipo, idadi ya watu wanaokuja kupata masomo mafunzo hapa bado sisi wizara hatujaridhika. Tunadhani kwamba Watanzania wengi wanahitaji kupata mafunzo ya michezo kuliko idadi ya walioko hapa. Kwa hiyo tunataka tutengeneze mpango maalum wa uhamasishaji, utoaji wa elimu, Watanzania wengi wajue kuna fursa hii muhimu ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili yao.